Tarehe 3 ya mwezi wa tatu, siku ya leo, mwezi wa tatu ambao huwa tunamsherehekea mwanamke, mwezi wa tatu ambao ni wa malkia wa nguvu kutoka hapa mjengoni Clouds. Karibu sana katika NewsBasement kwa siku ya leo. Mimi naitwa Upendo Shekaoneka, ambapo tutakuwa pamoja katika kupitia story mbili tatu ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo. Siku yako kuanzia asubuhi mpaka jioni hii na huu usiku ilikuwaje? Unaweza pia ukaniambia kwamba siku yako nzima ilikuwaje hapo chini. Lakini nimekuambia tu kwamba katika mwezi huu wa wanawake kila siku nitakuwa nakuletea mwanamke mmoja ambaye nitatamani huo unamfahamu au unamjua kwa sababu ya vitu ambavyo alivifanya. Leo nimekuandalia nani, utakuja kufahamu pia hapo baadaye. Story nyingi kutoka sehemu mbalimbali ndizo ambazo nimekuandalia hapa, na story ya kwanza kabisa ambayo tutaanza nayo siku ya leo ni mwanamke aliyekutwa amefariki yeye pamoja na mtoto wake. Nini ambacho kimetokea nitakuja kukujuza. Karibu kwenye NewsBasement. Tumerudi tena na nikuombe tu kwamba siku ya leo ninatamani uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kati ya watu ambao watakuwa wanapokea notification au ujumbe mfupi pale tu ambapo kuna habari yoyote itakuwa inashuka hapa katika akaunti yetu ya YouTube. Fanya hivyo sasa hivi, alafu itakuwa umefanya jambo moja la maana sana sana sana. Nataka tukapate story mbalimbali ambazo nimeziandaa leo katika NewsBasement. Na nilikwambia story ya kwanza kabisa ni ya mwanamke ambaye yeye pamoja na mtoto wake wamefariki, wamekutwa wakiwa wamekufa, na ni nini ambacho kimetokea ninataka nikujuze sasa hivi. Kwa hiyo tunaondoka kutoka Dar es Salaam na tunaelekea moja kwa moja mpaka kaskazini Kilimanjaro. Binti huyo anaitwa Irene Limo wa miaka 21. Sasa ni mdogo sana. Na mwanae anaitwa Karen mwenye umri wa miaka 2. Wamekutwa wamekufa katika moja ya nyumba za kulala wageni wilayani Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Wawili hao walikuwa wakazi wa kata ya Kilema Kaskazini na miili yao ilikutwa kwenye nyumba hiyo ikiwa imeharibika na kuanza kutoa harufu. Akizungumza, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, Ronald Makona, alithibitisha kutokea kwa tukio hilo, akibainisha kuwa mwanamke huyo aliingia kwenye nyumba hiyo akiambatana na kijana mmoja ambaye jina lake halijafahamika. Nitamnukuu Kamanda Makona anasema, tumepata taarifa ya tukio hili la kushangaza na la ajabu jana. Kuna kijana aliingia naye gesti baadaye akatoweka. Tunaendelea kufuatilia. Hiyo ndio habari ya kwanza ambayo niko nayo kwa siku ya leo ambayo inamhusu mwanamke huyu ambaye amefariki pamoja na mtoto wake. Wamekutwa katika nyumba ya kulala na wageni na haijulikani ni nini ambacho kilitokea kule ndani, na mpaka sasa hivi uchunguzi unaendelea kufanyika wa jeshi la polisi pamoja na madaktari ili kuweza kufahamu kwamba tatizo alilokutwa nalo ni nini. Lakini inasemekana aliingia na kijana ndani ya guest na baadaye kijana alitoweka. Kwa hiyo hajulikani alipo. Nitamani tu kukwambia wewe mwanamke, ila hata wewe mwanaume, kuna watu ambao tunakutana nao kila siku. Sio kila mtu atakuwa mtu mzuri sana na sio kila mtu ni wa kumwamini au kumpa uaminifu wako. Hakikisha unakuwa makini, makini na maisha yako. Sasa hivi tumempoteza yeye pamoja na mtoto wote kwa pamoja. Imekuwa ni habari ambayo imenisikitisha, lakini nimejisikia vibaya wakati tunamsherehekea mwanamke, kuna wengine ambao wanapitia vitendo ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinakuwa havijakaa sawa. Nataka tukapate habari nyingine, na hii hapa leo inatoka kwa mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, anaitwa Anna Henga, ambapo leo ametoa ushuhuda wa binti aliyekuwa akibakwa na bosi wake kwa mwaka mzima kwa lengo la kulinda ajira yake, lakini walipotaka kumsaidia alikimbia kwa kuhofia kupoteza kazi. Kauli hiyo ameitoa leo wakati akizungumzia ukubwa wa tatizo la rushwa ya ngono makazini na hata mashuleni, na kusema kuwa tatizo la rushwa ya ngono lipo na mara nyingi wahanga wa tatizo hilo huwa hawatoi taarifa. Nitamnukuu, anasema kuna msichana alikuwa anabakwa na bosi wake karibia mwaka mzima ili aweze kubaki kazini, na wasichana wengi katika ofisi hiyo walikuwa wanafukuzwa kazi kwa sababu wamemkataa bosi, na yeye kwa vile alikuwa na shida akavumilia, na tulipotaka kumsaidia akakimbia kwa kuhofia kukosa kazi. Na hii rushwa ya ngono inawapata watu ambao hawana chaguo, amesema Anna Henga. Aidha, Anna Henga ameongeza kuwa mwarobaini au dawa ya tatizo la rushwa ya ngono sio mtu mmoja, inahitaji sekta mbalimbali kushirikiana ili kuondoa tatizo hili, maana ni libaya sana na linadhalilisha utu.
Hii ni habari nyingine ambayo leo nimeiweza kuiona katika mitandao ya kijamii. Na ni kwa nini nimekuja na habari hii kwa siku ya leo? Ni kwa sababu pia tunamsherekea mwanamke. Lakini tunafahamu wanawake wengi ambao wanapitia vitendo kama hivi. Hivi vitendo ni vya ukatili kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mwanamke una haki ya kufanya kazi, mwanamke una haki ya kupokea mshahara bila kukugharimu wewe. Inachotakiwa kukugharimu ni wewe kufanya tu ile kazi, lakini sio kutoa rushwa wala kufanya kitu kingine chochote kwa ajili ya kupata fedha ile. Sasa tunaona binti huyu ambaye amekuwa akipitia ile tatizo kila siku kwa bosi wake, na alipofika mahali anatakiwa kusaidiwa au watu wamejitokeza kwa ajili ya kumsaidia, ilishindikana kwa sababu alikuwa bado anaogopa kupoteza kile kipato alichokuwa anakiingiza kila siku. Kwa hiyo binti huyu anapitia kitendo hichi cha kikatili cha kubakwa kila siku mwaka kwa mwaka kwa sababu tu ya kuilinda ajira yake. Hii inakuwa haijakaa sawa. Ninakumbuka wiki iliyopita nilikuwa ninapitia habari ambayo pia ilitolewa na serikali iliyokuwa inasema kwamba Dar es Salaam ni kati ya sehemu ambayo inaongoza kwa vitendo vya kikatili. Sijajua ni kwa nini vitendo vya kikatili mpaka sasa vinaendelea, japo serikali inachukua hatua kubwa sana na jitihada nyingi katika kukwamisha vitendo hivi vya kikatili. Wewe kama Mtanzania unaweza ukaniambia nini ambacho unawaza kuhusu vitendo hivi vya kikatili? Nini kifanyike? Kwa nini matendo kama haya yanakuwa yanaendelea licha ya watu kuyapinga? Tulitegemea kwamba sehemu kama Dar es Salaam ambayo imeendelea, ambayo watu wameelimika, ambapo kuna wasomi wengi, basi ndio kungekuwa hakuna matendo mengi ya kikatili, lakini ni tofauti na hivyo. Ndio sehemu ambayo inaongoza kwa kuwa na matendo mengi ya kikatili. Kwa hiyo unaweza ukaniambia labda mawazo yako ni nini, kwa sababu kila wakati nikijaribu kuwaza kwa namna moja ama nyingine ninashindwa. Lakini pia vitendo vya kikatili hivi, jinsi sasa hivi unavyonyamaza ndivyo vitakavyokuja kuathiri mpaka watoto wako. Sasa hivi unaweza ukanyamaza kwa sababu wewe ni mama na ukaendelea kuathirika wewe kama wewe. Unaweza ukanyamaza kwa sababu wewe unaona unatamani kazi na kupata pesa na vitu kama hivyo. Lakini unawaza kizazi kinachokuja, unawaza ukija kuwa na mtoto itakuwaje? Yeye atapitia mazingira gani? Au utakuwa sawa kumuona mtoto wako akipitia mazingira kama hayo? Kwa sababu hatutakuwa sawa na vitu kama hivi, ndio maana hatua zinatakiwa kuchukuliwa mapema. Jinsi tunavyochelewa katika kuchukua hatua ndivyo tunavyochelewa pia kupata uponyaji wa swala hili. Kwa hiyo ninatamani sana kama unafahamu mtu yoyote ambaye anapitia vitendo vya kikatili, kama unafahamu sehemu yoyote ambayo bosi anafanya vitendo kama hivi, basi ni rahisi tu kufikisha taarifa sehemu husika ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Tunaenda kwenye breki kwa ufupi, tukirudi tunaendelea katika NewsBasement. Tumerudi tena kwenye NewsBasement kwa siku ya leo, na sasa hivi ninataka tuondoke moja kwa moja kutoka Tanzania, lakini tuvuke mipaka mpaka nchi ya jirani hapo Kenya. Lakini kabla sijakuletea habari hii kutoka Kenya, ninatamani nikuulize tu, tayari umesha subscribe? Kama bado unaweza ukafanya hivyo sasa ili tuweze kwenda pamoja. Kutoka Kenya kuna walimu wamepigana shuleni kwa sababu wanamgombea binti aliyekuja kwa ajili ya mafunzo au field kama tulivyozoea kuita. Hii imekuwa ni tendo pia ambalo linatia aibu au linadhalilisha kwa namna moja ama nyingine. Mtu mzima, mtu mwenye akili, mtu kama mwalimu, mtu ambaye tunategemea angefanya vitu vyenye akili, afu inatokea jambo kama hili, inakuwa ni kitu kimoja cha kusikitisha sana. Sasa ilikuwaje? Nataka nikupe story nzima hapa. Polisi katika kaunti ya Kirinyaga nchini Kenya wanamshikilia mwalimu wa Karoti Girls High School kwa kumshambulia mwalimu mwenzake kwa panga, chanzo kikiwa ni kumgombea mwalimu wa kike aliyefika shuleni hapo kwa ajili ya mafunzo ya ufundishaji, yani field. Polisi wanasema mtuhumiwa anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Wang'uru na atafikishwa mahakamani kwa kosa la kujaribu kuua, huku mwalimu mwingine Alphonse Urina akiwa hoi kitandani katika hospitali moja binafsi eneo la Mwela. Tumebaini kuwa walimu wote wawili walikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwalimu wa kike aliyefika shuleni siku za karibuni kwa ajili ya mazoezi ya kufundisha kwa vitendo, yani field, akitokea chuoni. Hayo yalikuwa ni maelezo ya polisi. Anasema kufuatia tukio hilo, mamlaka za Kenya zinawataka walimu kuwa mfano mzuri kwa wanafunzi badala ya kuendekeza tabia za ajabu. Hili limekuwa ni tukio lingine ambalo kwa namna moja ama nyingine limenishangaza, lakini limenisikitisha pia pale ambapo tunaona walimu wanafikia kufanya kitu kama hiki. Yaani inakuwa sio tendo lenye busara sana pale ambapo walimu mnashikana mashati na kupigana. Kesho utarudi darasani utafundisha na utawaambia nini wanafunzi? Utawaambia kwamba wasome kwa bidii, utawaambia wawe na nidhamu. Nidhamu gani ambayo mwalimu wewe mwenyewe umeshindwa kuionyesha kwa wanafunzi wako, mbele ya wanafunzi, mbele ya umma, mbele ya serikali, sehemu ambayo inakupa wewe chakula cha kila siku.
Unasubutu kufanya kitu kama hichi. Lakini kwa mabinti, unapoenda mahali kufanya kitu, fanya kile kilichokupeleka. Lakini pia usipende kuchanganya changanya, kwa sababu binti ukachanganya wanaume wawili kwa wakati mmoja waliokuwa wanafanya kazi katika ofisi moja kwa wakati mmoja, na ndio maana haya yote yametokea. Bila shaka ndio heka heka za mapenzi, kama wanavyosema wakati mwingine mapenzi ni upofu. Unaweza ukaniambia wewe ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kutokana na mapenzi? Huyu jamaa ameweza kupigana na mwalimu mwenzake mpaka amempeleka hospitali, yani amepelekwa hospitali kalazwa kwa sababu tu ya mapenzi. Wewe kitu gani unaweza kukifanya kwa ajili ya mapenzi? Kisanga, unaweza kuua? Sawa, tunaendelea na habari nyingine ya mwisho leo kutoka nje ambayo tunayo hapa. Na habari hii ni kutokea kule Sudani Kusini, ambapo mamlaka za Sudani Kusini zimethibitisha kuwa ndege ndogo imeanguka siku ya Jumanne jioni katika jimbo la Mashariki la Jonglei na kusababisha vifo vya watu 10 waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Ilitokea katika uwanja wa ndege wa Pieri katika muda mfupi baada ya kuruka ilipokuwa ikielekea katika mji mkuu wa nchi hiyo Juba. Timu ya wachunguzi ilipelekwa kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa awali. Ndege hiyo inamilikiwa na kampuni binafsi ya South Supreme Airline. Kampuni hiyo haijazungumza chochote kuhusu ajali hiyo. Habari hii ni moja kati ya habari ambayo imenisikitisha sana, lakini kwa namna moja ama nyingine tunawaombea wale wote ambao wamedhurika na ajali hii, lakini pia tunatoa pole kwa wale wote ambao wamepatwa na msiba. Imekuwa ni msiba na jambo la kusikitisha, na katika mitandao ya kijamii kila mtu amejaribu kuonyesha namna ambavyo ameumia na swala hili lilipotokea. Mpaka kufika hapo ninafika mwisho katika habari za kimataifa, lakini tutarudi kwa ajili ya habari za sport kwa siku ya leo. Kumbuka tu nilikwambia kwamba kila siku nitakuwa ninakuletea mwanamke au malkia wa nguvu, na leo nimekuletea malkia mmoja ambaye aliingia ulingoni na kupambana sana. Ni nani? Utakuja kumfahamu hapo baadaye. Naitwa Upendo Shekaoneka. Karibu tena kwenye NewsBasement, na nimekuja kwa ajili ya habari za sport siku ya leo kutoka hapa hapa mjengoni. Na habari ambayo tunayo ni kutoka kwa wanasimba kwa siku ya leo, ambapo wanasimba wameondoka leo kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo watavana na El Merreikh huko nchini Sudani. Tuangalie tu kwa sehemu wakati wachezaji wa Simba wakiwa ndani ya ndege wakati wanajiandaa na safari. Kwa hiyo wakiwa ndani ya ndege kuna vitu walikuwa wakifanya, walikuwa wanaongea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo natamani tuangalie kwa kifupi kabisa klipu yao wanasimba wakiwa ndani ya ndege wakielekea kule Sudani. Hao umetoka kuwaangalia wanasimba wakiwa kwenye ndege, na tunawatakia kila laheri na tunatumaini pia ushindi. Kila mara wamekuwa hawatuangushi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunawaombea wapate ushindi, kwa sababu ushindi wao sio kwa ajili tu ya wanasimba, lakini ni kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo tunawaombea mafanikio na waweze kushinda, watuletee ushindi nyumbani. Sawa, nilikwambia kila siku nitakuwa ninakuletea mwanamke mmoja hapa ambaye amefanya jambo la tofauti. Na leo ninakuletea mwanamke mmoja kutoka Marekani mweusi ambaye anaitwa Madam CJ Walker. Huyu ndio mwanamke wa kwanza mweusi ambaye wanamuita self-made millionaire, yani milionea wa kujitengeneza peke yake, ambaye hadi ameandikwa katika vitabu vya Guinness Book of World Records kwa sababu ya kile ambacho aliweza kukifanya kwa miaka hiyo. Jina lake mwanzo alikuwa anaitwa Sarah Breedlove, lakini baadaye aliolewa na bwana mmoja ambaye anaitwa Charles Joseph Walker, ambaye ndipo akapata hili jina la Madam CJ Walker. Na kabla ya kuolewa na mwanaume huyu alikuwa alishaolewa na wanaume wengine wawili mwanzo. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mwanaume wake watatu. Lakini alichokifanya cha tofauti ni kwamba aliweza kujitengenezea utajiri mkubwa sana kwa kuuza mafuta ya nywele aliyokuwa akiyatengeneza mwenyewe. Na alifanikiwa mpaka kuweza kufungua kiwanda chake, na wengi waliokuwa na nafasi za juu au wasimamizi walikuwa ni wanawake weusi. Na haya yote yalitokea katika miaka ya 1900 mpaka mwaka 1919 ambapo alifariki. Ni mwanamke ambaye ameweka historia. Natamani kama ningekuwa nina muda mrefu sana ili niweze kukuambia mambo mengi kumhusu mwanamke huyu, lakini kwa Sababu hatuna muda wa kutosha, unaweza pia ukampitia na ukaweza kusoma mambo mbalimbali ambayo ameyafanya Madam CJ Walker. Mpaka kufika hapo mimi ninakuwa nimefika mwisho wa NewsBasement kwa siku ya leo. Shukrani za kipekee kwa cameraman behind the camera, Kisanga isi, shukrani sana kwa production nzima ambayo unaifanya. Lakini pia shukrani kwa wewe ambaye umekaa kuitazama show kuanzia mwanzo mpaka hapa ninapofika tamati. Ninaitwa Upendo Shekaoneka, tukutane tena kesho.